Hii ni Icon TV. Hii ni Icon TV. Tuko katika ofisi za mzee wa Saluti. Hivi unamjua mzee wa Saluti? Ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba Sports Club. Tumekuja leo ofisini kwake hapa Fire kwa ajili ya kuja kumtembelea, kujua mawili matatu. Kuna mambo mengi yanaongelewa mtandaoni kuhusu wao wenzao kuitwa machawa, na yeye mwenyewe kuhusu timu yake, usajili wa msimu mpya wa 26-27. Mzee wa Saluti, mambo vipi?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Ndio.
Bwana, karibuni. Hapa ndio sehemu ambayo tunatafutia tonge letu la ugali. Ukija ukiambiwa mzee wa Saluti anapatikana wapi? Anapatikana Fire. Shughuli yake ni nini? Shughuli yake ni kuprint matisheti, mabango na mambo kadhalika wa kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo usibabaike na mtu akisema mzee wa Saluti ni chawa. Mimi nina nini?
Una ofisi yako.
Na ofisi yangu na shughuli yangu ya kufanya ambayo inaniingizia riziki.
Unapatia
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Haya, asante. Tuendelee, tuondoke.
Sasa mzee wa Saluti, ili mambo yao ya moto tuanzie hapo hapo. Kuna hii issue imejitokeza hapa jana, naona wenzenu hao watani wenu ma-influencer kama nyinyi wameitwa machawa. Hii inakaaje vipi? Mbona unacheka sana?
Kwanza kabla ya hivyo, acha kwanza nipige maji kwanza. Bwana, swala hilo nimeliona.
Ndio.
Na baada ya kuliona, huwa mimi nina utaratibu wangu, nikiona jambo huwa inatakiwa nilifuatilie undani wake lipoje.
Sawa sawa.
Nikafuatilia kwenye vyanzo vyangu vya habari. Swala hili lilikuwa hivi. Watani zangu sasa hivi wana kampeni za viongozi wao kuingia madarakani kwa awamu nyingine kwa katiba yao hiyo ambao walioipanga wao.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa katika kampeni jana, kuna mgombea mmoja katika sera zake alivyonadi akaulizwa swali na mtu kutoka tawi lingine, kutoka kwenye tawi, sio kutoka kwa mainfluencer, kutoka kwenye tawi. Akaulizwa mtu ambaye aliyomuuliza hilo swali, bado nafanyia utafiti, uchunguzi, nijue huyo aliyomtafuta ni nani aliyomuuliza hilo swali. Alimuuliza hivi, sisi klabu yetu kuna kitu kinaitwa mapato na matumizi. Mapato, kuna aina nyingi za mapato zinapatikana katika klabu yetu, na mojawapo ni ada za wanachama. Sasa hivi wanachama wengi hawalipi nini? Hawalipi ada.
Wanachama ndio.
Na wakiulizwa kwa nini hamlipi ada, wanasema hivi kwamba sisi hatulipi ada kutokana na timu hiyo ina wenyewe ambao wanaitwa manani? Ma-influencer. Kwa hiyo watu kama wamepata nini? Hasira kwamba bwana timu ina wenyewe. Sasa yule mgombea akajibu hivi. Sasa jibu alilojibu ndio kama amechafua hali ya hewa. Akasema hivi, sisi klabu yetu haitambui hawa ma-influencer, bali sisi klabu yetu inatambua wanachama. Kwa hiyo mimi nikiingia madarakani nitadili na hawa nyie mnaowaita ma-influencer, ila sio ma-influencer, ni manini? Ni machawa.
Kwa hapo ndo shida imeanzia hapo.
Sasa hapo hapo mkutano ukiwa unaendelea, kuna influencer mmoja ni mwanadada akauwasha moto, akasema da, ina maana kazi tunayofanya sisi tunaonekana machawa kweli.
Ndio. Ndio.
Yule aliyouliza swali lile sio kiongozi, yule aliyouliza swali lile, yule mwanadada influencer akasema mimi sitoongea na wewe uliuliza swali hili, fil dunia fil akhira.
Mbona alikuwa amefika mbali sana?
Jambo ndo lilikuwa hivyo.
Ndio.
Na ukizungumzia kwa swala hili, mimi mtazamo wangu napendaga kuzungumzia mitazamo ya aina mbili.
Sawa sawa.
Mtazamo wa aina ya kwanza, wanasema shilingi ina pande mbili, ina kichwa na mwenge.
Sawa sawa.
Msumeno
Unakata
unasema una pande mbili, unakata huku na huku, si ndio?
na huko sahihi.
Kwa hiyo mimi nitazungumzia hili jambo kimitazamo ya aina mbili kuhusiana na hili kundi laitwa influencer au jina maarufu mjini laitwa machawa. Jambo la kwanza nitabezi kwenye Kwenye negativity. Jambo la pili nitabezi kwenye positivity. Kwa hiyo sasa tutapima sasa sisi wenyewe cost and benefit ya wapi kubwa, alafu ndio ukiona kitu chochote kina post and, unasema positive na negative. Ukiona positive ni kubwa kuliko negative, basi chukua hicho kitu ni cha umuhimu.
Sawa sawa.
Naingia kwenye negativity. Hili kundi kwanza wamekuwa wanagombana wao kwa wao, wanakuwa hawapendani, kunakuwa kuna design kama kambi mbili, yani kuna triple alliance na triple entente. Kwa watu waliosoma historia vita za dunia huko, kulikuwa kuna triple alliance ambao utampata German, Italy na Austria Hungary. Alafu kulikuwa kuna triple entente ambao utampata Britain, France, Britain, kuna Russia na France na wengine walikuja. Kwa hiyo humo humo katika watu wanaotengeneza kundi moja, humo humo wanafanya nini? Hawapendani, wananafikiana. Kuna watu hadi wengine wanadiriki kuchukua screenshot za huyu wanawatumia huku ili kuchonganisha.
Pelekea
Kwa hiyo humo humo kuna watu wafanye nini? Hawapendani. Lakini la pili, kuna lile sakata tuliocheza mechi ya mashabiki ambao tukawafunga, lilileta mzozo, lilileta mzozo.
ndio lilifanyika Mwenge
Ile milioni 20 ilileta nini?
mzozo,
Mzozo. Kwenye Simba ulisikia kuna kelele hata moja?
kusikia chochote.
Lakini kwa wenzetu ulisikia kuna kelele. Ina maana hapo fujo ikaanzia hapo.
Na wanasema shida eti kubwa ilipoanzia, shida imeanzia kwamba ile hela ilivyotolewa inaonekana kuna watu wao kwa sababu ndio walianzisha ile jambo, kwa wamechukua mgao mkubwa, wa wengine walikuja njia ya kati, kwa wamepata mgao mdogo. Lakini kwa Simba sikusikia hii. Nyewe mliwezaje kugawana vipi?
Hauwezi ukasikia sisi tunaendesha mambo yetu kiuweledi. Tulileta tu pap, jamani, jambo hili lina pande mbili. Lina pande baraka za club na baraka za hii kundi letu ambao tulivyoweka ile jambo.
Sasa.
Kwenye klabu bwana, mmeteua viongozi wangapi? Fulani. Kundi lenu na viongozi wangapi? Fulani. Haya. Huku mna viongozi wangapi? 7, huku 7. Sawa, mgao wenu huo. Haya. Ukiachana na viongozi kuna wengine wale vikundi vya ngoma nini, kikundi chenu pesa hii hapa. Kwa hiyo kila mtu unapata pesa kulingana na jasho lako.
Okay.
Lakini sio ile tu Fumau ametoka, katoka nani, kashuka airport pale, akaja akapewa na yeye 200,000 akati hakuwepo kwenye jambo hilo.
Okay.
Captain Kizinga naona
Captain Kizinga.
aliwakaba watu koo hivi namna hii.
Ndio.
Kwa hiyo huko sikutaka kwenda, tulenge hapa.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo hili kundi limekuwa lina wananafikiana sana.
Ndio.
Kwanza wanarogana sana. Alafu wenyewe kwa wenyewe wanataka kujionyesha nani mwamba, yani nani asifike kwa viongozi. Ndio maana unakuta wanafanya nini? Wananafikiana kiasi cha namna hiyo. Kwa mantiki hiyo, hapo ni negativity ya kundi hilo. Lakini hawa influencer wanaoitwa machawa, tukiachana na negativity hiyo, wana mchango wao.
Okay.
Mchango wao ni huu.
Ndio.
Wakati sikukuu zao zikiwa zinatajwa kama Yanga Day, ikifanyika Yanga Day, huwaga kuna nini?
Bwana
Aha, wanapewa bwana influencers wewe mwamvuli K4, chukua mwamvuli huu hapa na tiketi zako, hamasisheni watu waje kukata tiketi.
hamasisheni.
Mmoja anakaa kona ya Buguruni, mwingine kona wapi, kona wapi. Baadaye wanapewa chochote kitu. Hiyo sio dhambi, hiyo ni kazi ambayo ya nani. Lakini hawa wanakuwa wanasema wana guard jambo lolote ambalo linafanya nini, linatokea kwenye club. Unajua hivi vilabu tuna mfumo wa kushambuliana, hatushambuliani kwa ngumi, kwa hoja. Leo hii mimi ninapompiga ndugu yangu Kizinga, ndugu yangu Kayvon, ninapowapiga ile pa bwana, mbona nyie katika tukio lenu kubwa mmemweka mshabiki wa Simba, mmetangaza nani zetu? La, na yeye anaona da, nisikae kinyonge hapa, nifanye nini? Anaandaa ili kufanya nini? Kudefend pale kiongozi pale ameshayatinyanga.
Okay.
Lugha ya jeshi tunasema ameyachinyanga.
Ndio.
Ya mtaani tunasema ameyatimba.
Ndio.
Sasa inakuwaje? Kiongozi hawezi tena akaja, bwana, mimi nimekosea. Watatumwa sasa hawa machawa hapa, hawa majeshi tunaita ni majeshi.
Majeshi hayo. Ndio hao influencer ambao wameitwa machawa.
Bwana, yes of course. Kwa hiyo nenda kanani hili kanani, lakini Sisi watu wa Simba pia tunawapa chachu watu wa Yanga, tunavoa bwana, sisi tunairiza na wenyewe bosi mzee wa saluti anatusumbua, wakina Mzaramo, wakina Kisugu, wakina Mandala, sijui wakina Mnandi, Shabani Mpira Pesa, wakina Agisimba, Baby Mary wanatusumbua, wanasema kwamba sisi tumepanda kwenye iriza, nyie mnalo.
Anatusumbua.
Kwa hiyo na wenyewe wana mabosi wana, unaona. Kwa hiyo hivi hili kundi ni kundi moja la msingi sana, wasilivunje. Nikamwambia mimi jezi ya Yanga si print, ana print mwenzangu, kwa sababu hapa tumegawana, kuna Simba na Yanga. Jezi ya Simba ana print mimi, jezi ya Yanga ana print mwenzangu, lakini hela mapato tunagawana sawa.
Kwa nini sasa uprinti unafikiri utapata tatizo gani?
Hapana, ni taratibu zetu tu tulizojiwekea, ila mapato tunagawana, ila yeye ya Simba na print mimi. Sasa alipokuja siku moja nikaona anapigiwa na mtu kutoka mkoani, nahitaji kadi za wanachama nini, na alikuwa na kadi rundo. Haya, kuachana na hivyo, leo hii Kizinga nimemuona leo kwenye nani, nimemuona leo ana kadi za wanachama.
Ndio, kutokea Katoro.
Yes, Kizinga. Kuachana na hivyo, Captain Kizinga.
Ndio.
Kizinga unajua jamaa yangu sana yule.
Ah, so ibako sana.
Unaona
Ndio, hizi hapo.
kadi hizi hapa.
Ndio.
Akawa anasema hapa wananiita mimi chawa. Kweli nimeaminiwa na watu, nimewakatia kadi kutoka Katoro. Unaona? Nitakupa hii clip baadaye uione na uipandishe kwamba usione tu kwamba
Unipe niipandishe hiyo.
hawa sisi tunapiga piga kelele, hapana, tuna ushawishi.
Wana ushawishi ndio.
Kwa hiyo influencers manake ni mtu mwenye ushawishi.
Sahihi. Sahihi.
Ina maana Keivo akiposti kwenye akaunti yake na ni mtu ambaye anafuatiliwa na ana ushawishi. Kizinga akiposti jambo lake, huyu akiposti kwenye, wakiungana pamoja kukishambulia kitu fulani, wanakuwa wamesaidia jambo fulani. Kwa hiyo sasa tupime sasa katika haya mambo mawili. Hapo tunawaachia watazamaji.
Waji wenyewe.
Je, katika haya mambo mawili mnaona hili kundi linafaa au halifai?
Au alifaa
Kipi kimezidi? Mimi sitaki kusema mengi, naomba niwaachie wa nani kwenye Icon TV na media nyingine wa wenyewe waangalie, wapime hizi sababu hizi mbili, hili kundi negative yao na positive yao, lipi ambalo linafaa.
watazamaji.
Lakini mimi nikwambie yule kiongozi atoboi.
Kuna
Mimi nakwambia wale wananongwa.
nilitaka nikuulize hiyo mzee wa saruti. Huoni kama ndo kajipalia makaa ya mawe?
Sijui kwanza huyo ni kiongozi gani, nimesikia tu anaanziwa na G. Sasa sijui.
Mtaje bwana mzee wa saruti, umjui bwana?
Sasa mimi ni Simba, sikuwepo huko.
Basi yule anaitwa bwana Rogers Gumbo.
Una uhakika ulikuwepo kwenye nani?
Tumeona clip mtandaoni kama nilivyoona wewe. Kwa sababu inatembea ile mtandaoni.
Naomba unitumie, maana hiyo clip sina. Mimi sijui, mimi nisikia tu anaitwa G. Sasa siwezi nikamtaja mtu ambaye mimi sikuwepo, sina uthibitisho, na mwanasheria wangu Innocent Beda ana kazi nyingi za kufanya.
Ndio. Ndio.
Hii sitaki kuingia kwenye huo mtego. Umeshaona. Ila mimi nakwambia atoboi, la sivyo aje aombe radhi.
Lakini mzee wa saruti, hii inakuwa inatufundisha viongozi, kuna maswali mkiwa mnaulizwa na wanachama wenu na mashabiki, muwe mnatafakari kabla ya kujibu.
Yes. Of course, katika jambo lolote unalofanya, mimi ni mtu wa imani ya dini ya Kiislamu. Tunafundishwa katika mafundisho yetu, katika jambo lolote ambalo unalofanya, unalosema au unalotenda, pima kwenye namna mbili.
Ndio.
Ukiona hili jambo lina heri ndani yake, basi fanya, na ukiona kama hili litakuletea shida, basi achana nalo.
Sawa sawa. Achana nao.
Mfano, mwaka juzi mechi ya mwisho ilikuwa ni sisi Simba na mtani wetu wa Yanga Afrika, sawa? Mimi mwaka juzi nimeona mechi zote kasoro mechi ile ya mwisho tu ya Simba na mtani wangu.
Okay.
Wala sikwenda uwanjani, mpaka watu ofisini wanasema wewe ninayekujua umekosa kwenda uwanjani. Nilikuwa nina maana yangu. Mzee wangu alinifundisha imani ya dini hiyo, na katika vitabu vya dini vimesema katika vitu vyote unavyofanya pima mambo mawili. Ukiona jambo la heri fanya, ukiona lili litakuletea shida acha.
Achana nao ndio.
Kwa nini nilisikwenda mechi ile? Klabu yangu ilinithibitishia wazi hakuna mechi tutayocheza zaidi ya iliyochezwa tarehe fulani.
Okay.
Yaani hatutopeleka timu zaidi ya mechi ya fulani. Kwa hiyo klabu yangu ilinihakikishia hakuna mechi. Walivyoposti saa 7 tutakuwepo.
Katika kitu ambacho nilikasirika, la kwanza ni jambo lile, niliona klabu yangu hapa imekosa msimamo, na ningeenda kule, ningeenda kwenye mechi, ningeingiwa na hasira, ningetamka maneno ambayo angeniletea mimi matatizo, yawezekana ningepelekea hata watu kunishangaa nazungumza kitu ambacho hawakutarajia, na huyu anasema huyu hivi, unaona. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo hata huyu mgombea nadhani hakujipanga.
Ndio.
Yes, kuna jambo lolote tu aseme tu, angesema tu tutashughulikia, tusubiri uchaguzi upite.
Pite.
Ile si manifesto. Manifesto kwenye uchaguzi tunasema manifesto is the plan or promise on what political party will do if they win election. Yani ni plani unayoiweka pale ambapo utashika hatamu utashinda, ndio plani yako utaiweka. Sasa hii nikiweke hivi, hii nikiweke hivi. Sasa kwenye manifesto unaenda kuwala vichwa watu ambao wana ushawishi. Lakini tukija tukiangalia katika hao watu ma influencer wana ushawishi hawa wote ni wachache sana wanaoingia kwenye mkutano wa wanachama, wengi ni wapiga kelele.
Kweli.
Kwa mfano hata Kevo ni mpiga kelele, ila hata
Hivyo sio mwanachama kweli?
mtawi gani ataingia, kwa sababu huu uchaguzi una mang'amng'am mengi. Yeye atakuwa yupo kwenye kampeni ya mtu fulani, atampambania hadi achome ndani.
Mzee wa Saluti, mimi nataka kunithibitishie ndugu yako Kevo hana kadi ya wanachama wa Yanga.
Anaitoa wapi? Sikiliza, kuna kadi mbili za wanachama, sawa? Simba Sports Club ndio timu pekee yenye kadi za wanachama halisia. Ina maana kadi yangu naenda kuingia kwenye mkutano. Sasa wewe una kadi ya wanachama kwenye mkutano uingii. La kwanza hilo. Lakini la pili, hawa timu yao ina Rita kule walisajili katiba hizi. Katiba ambayo inatambua wanachama ni ile ya zamani ya mwaka kama 68 kama sijakosea, 68 78, ile ya mzee Magoma anayoipigania. Lakini hii hapa ndio kamkumbe kwamba shetani wa Yanga nyie mtakuwa mnalipia tu. Yani ni sawa sawa unaangalia kwenye TV samaki unamuona unakula ugali na picha ya samaki. Ndio. Lakini ni hivyo, watazamaji watapima wenyewe.
Mzee wa Saluti, sio kama wenzenu wameweka utaratibu mzuri kwenye MGM yao kama ile wakiwa wanaenda wanakuwa wanawakilishwa na wajumbe watano. Sio lazima mpelekane kama nyinyi mnavyoenda wote, mwisho wa siku kikao kinavunjika.
Kaka, nisikilize mimi, nisikilize mimi.
Ndio.
Nisikilize mimi.
Wewe.
Hii sio Ulaya.
Ndio.
Hii ni Bongo.
Ndio.
Nasema Bongo. Timu yetu, ligi yetu, kivyetu vyetu. Kuna yani wanachofanya hawa jamaa zetu matukunyungu, wanawatoa watu meno, alafu wanawapa mnyama watafune. Umeshaelewa? Wanawatoa watu meno, alafu wanawapa nyama watafune.
Watu watafune.
Yani leo nimeshangaa, leo nilikuwa namuona jamaa yangu Captain Kizinga, homeboy kabisa, anapopata shida ya kumtetea rais wake alivyotinyanga siku ile ya Betway kupata mileage kubwa kwenye jambo lao, alipokuwa anamtetea mpaka nikasema da, sasa sijui inakuwaje. Lakini all in all, kundi hili bwana lina tija na ilihitaji katika kuwa tuna paruana, tunachochana hivyo na mambo kadha wa kadha, unaona. Kwa hiyo na hapa wanafungua wiki yao na wanafungulia Katoro, na ndugu yangu Captain Kizinga amealikwa huko Katoro. Amealikwa. Sasa club mpaka yeye anakuwepo inamwalika, ina maana ni thamani kubwa aliyopewa. Lakini all in all, na sisi pia kuna jambo fulani ambalo nataka nilizungumzie pia, waandishi mtusaidie kupublish jambo hili.
Sawa sawa.
Zamani influencers tulikuwa tunaonekana kama hatuna kazi ya kufanya, lakini sasa hivi wazabuni walioingia kwenye hivi vilabu, kwa mfano sisi mzabuni wetu Jayrutty ameingia akasema, bwana Sisi tunafanya nini? Tunataka kuzindua jezi. Katika kuzindua jezi, Jayrutty ameweka katika kila mkoa watu wake wa kuuza jezi. Katika kuuza jezi vile, kila mkoa ataenda influencer huyu mmoja mmoja kwa sababu ya kufanya promotion. Ile ni win-win situation. Yaani sisi tupate na yeye biashara yake iende, umeona? Na mimi katika mkoa wangu niliochaguliwa na nilioteuliwa ni kwetu Kigoma. Kwa hiyo watu wa Kigoma kaeni mkao wa kula kunipokea kijana wenu na kuja kwa nyumbani, lakini pia kupromote jezi, mtapendeza na jezi mtauziwa na Jayrutty, lakini mtu wa promotion influencer ni kutoka kwenu.